Mchezo wa kufuzu CHAN kati ya Tanzania na Uganda uliochezeka kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ulikamilika huku Uganda wakibuka washindi wa goli 1-0. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo ni goli la kusawazisha ambalo lilifungwa na Taifa Stars kwenye dakika ya 80 hivi na kukataliwa na kusemekana ya kwamba ni offside. Sasa tumemtafuta mchambuzi wa soka Ally Mayai Tembele na kumuuliza kiufundi kabisa atuelezee na kutuchambulia ni kwa nini goli lile ni offside.
Wakati inapigwa ndio sababisho, angalia wakati inapigwa afu uangalie position, kwa sababu offside ni kuwa katika nafasi wakati mpira unatoka mguuni. Kwa hiyo ukiangalia mstari unaona kwanza, of course ni kweli, kwa sababu position ya mwamuzi, mwamuzi alitakiwa awe katika nafasi hii hapa. Mwamuzi alitakiwa awe hapa. Huyu mwamuzi alitakiwa awe hapa ili kuweza kujua nafasi sahihi kwamba kama yuko mbele au hayuko mbele. Lakini ukiangalia hapa unaona kabisa mwamuzi pia yuko nyuma, yani ameachwa na mlinzi, kwa sababu mlinzi wa mwisho ni huyu hapo. Mlinzi wa mwisho ni huyu hapa wa Uganda. Kwa hiyo ukiangalia hapa jinsi alivyo, kwanza position yake hakuwa katika proper position. Kwa hiyo of course ukiangalia unaweza kaona ni kweli kwamba mguu kama umezidi mbele, ukiangalia ni kweli kama mguu umeingia mbele zaidi, lakini kwa nafasi ile ambayo aliona kwa kweli bado imeendelea kuwa na wasiwasi.
Utazame pia mguu wa Lyanga
Lakini kweli kwa nafasi ambayo mguu hapo unaona wa Lyanga, na mguu ni sehemu ya nani ya mchezo. Unajua ukizidi mkono, mkono huwa hautumiki kuonesha offside.
kuwa ni offside.
Mkono ukienda mbele wala hakuna shida, lakini mguu na sehemu nyingine ya mwili kwa sababu ndio vinatumika kwenye kuchezea mpira huwa. Kwa hiyo ukiangalia ni kweli kama mguu ulikuwa uko mbele zaidi, lakini kwa nafasi yake
Kama wewe unasemaje hapo?
Kwa marejeo ya picha clear it's offside.
Of course, unaona yeah.
Yes, kwa sababu mguu wa Lyanga ulikuwa mbele zaidi ya mlinzi wa pili wa mwisho wa Uganda kwa mujibu wa sheria inavyostate.
Yeah.
Kwa mujibu wa
Sheria inavyoeleza.
Kwa mujibu wa sheria.
Yes.
nimeipenda hiyo. Bila shaka tumeondoa ukakasi hapo watazamaji, namna ambavyo bao la Daniel Ruben Lyanga lilivyofungwa na mwamuzi msaidizi akaamuru kwamba ilikuwa ni offside, haina mashaka hata kidogo.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Licha ya kwamba position ya mwamuzi ilikuwa sawasawa, lakini maamuzi ambayo ameyatoa kwa mujibu wa picha ambayo tumeipata ni kweli Lyanga alikuwa ameotea.
NBC Premier League.